Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Willy Essomba Onana ni miongoni mwa wachezaji ambao wameachwa na klabu ya Simba, lakini taarifa zilizopo anatakiwa awe amejiunga na klabu nchini Misri mara baada ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba kwa ujumla wake pamoja na bodi yake kukubaliana kwamba Willy Essomba Onana anastahili kusalia ndani ya klabu ya Simba na hapaswi kuvunjiwa mkataba wala kuuzwa wala kupelekwa kwa mkopo kwenye klabu nyingine yoyote.
Ni kweli Onana inaonekana hivyo kwamba anarejea, na issue Onana anarejea kwa sababu zipi? Issue ya Mpanzu kama imeumachuma, umeona imeumachuma imeshindikana kwa sababu Mpanzu bado ana mkataba wa msimu mmoja na klabu yake. Wamesema hilo klabu yake kwamba mkataba naye tangu mkubwa. Pia Mpanzu alikuwa ananilia na anatakiwa timu moja Belgium. Ndio
tuweke sawa hapa. Kuna taarifa nisikia pia kwamba Mpanzu mkataba wake uliosalia ni wa miezi 3 ndani ya klabu ya AS Vita. Taarifa ambazo mimi nilikuwa nazo. Tetesi ni nyingi. Na wale mabwana kwenye ishi ya Mpanzu, Simba walikuwa na mhitaji wakawa wanahitaji milioni 200 kwa muda miezi 3 iliyosalia. Mchezaji anaonekana anahitaji kuondoka na alikuwa anahitaji Simba, lakini uongozi unasema kama anataka bado na mkataba weke milioni 200. Sasa inavyoonekana klabu imesimamia pale, tofauti na hapo mchezaji asubiri amalize mkataba wake, ambapo mkataba unaisha automatically dirisha la usajili litakuwa limefungwa, italazimika asubiri Januari ambapo atakaa bila kuwa na timu.
Kwa hata kama mkataba ana mkataba wa miezi 3 na klabu yake, bado ana mkataba. Kwa hiyo lazima Simba afuate taratibu. Tofauti na hapo, Simba kwa sababu anakuwa anaruhusiwa kuzungumza na mchezaji na kukubaliana naye, kwa sababu mkataba wake uko chini ya miezi 6. Kwa Simba wafanye kila kitu kinachowezekana wamsubiri dogo, watamsajili kama watakuwa wamekubaliana. Kama issue ya Mtasingwa na Yanga inaaminika amebakiza miezi 6 peke yake na klabu ya Azam, na Yanga naye kila kitu. Kwa hiyo dirisha dogo Yanga atakwenda kumsajili, ndio maana yule bwana mdogo Azizi Andabwile amepewa mwaka mmoja, kwa hiyo anaweza kutumika hiyo miezi 6, baada hapo kamkopo kama Mtasingwa atakuja au atamaliza naye msimu, maisha yaendelea kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo Simba kwa Mpanzu wafuate taratibu.
Willy Essomba Onana bado yupo ndani ya klabu ya Simba, lakini dirisha bado liko wazi, unaweza kutafuta mchezaji mwingine ambaye ingekuwa bora zaidi kuliko Willy Essomba Onana.
Kwa sababu Onana bado yuko na Simba na ni mchezaji wa Simba, kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika hapo ni kuendelea naye mpaka kupata mchezaji mwingine, unaweza kumsajili akamvunjia mkataba Onana, au kipindi hiki ambacho Simba anahitaji mchezaji mwingine na Onana atoke, huenda Onana kwa proof msimu unaokuja akaonekana ni mwiba kweli na asimtamani tena Mpanzu, wakaendelea kuishi na Onana kwa muda mrefu zaidi. Vyote vinawezekana. Kwa hiyo huenda pia ikamshtua Onana kwamba Onana kuna vitu kuona feli, sasa hapa jitafute, alafu approve kwamba ni nani, ili ile kauli irudi kwamba Samuel Eto'o amesema hii ni mali.
Kwani hiyo kauli bado haijawa proved kwamba hii ni mali.
Hata mali ina sehemu mbili, kuna mali kweli na kuna mali mbovu. Mali ipi?
Bwana, tuachana na taarifa kutoka upande wa klabu ya Simba, tumulike upande wa klabu ya Azam ambapo wao wameendelea na marekebisho ya uwanja wao wa Azam Complex Chamazi kwa kuwekea viti, ambapo mashabiki na wote ambao walikuwa wanakwenda pale uwanjani badala ya kusimama.